Bwana Yesu makofi mengi na kisha uketi. Bwana asifiwe. Jana tulianza kujifunza somo ambalo tumelipa kichwa nguvu ya maombi, na tulijifunza mambo mengi tukiongozwa na mstari ule kutoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Yesu anawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Lakini tukajifunza habari ya mwanadamu kabla ya anguko, tukiwa tunajenga msingi, akapewa neema ya kutiisha na kutawala. Na tukaona kule kutiisha ni ule uwezo wa kuweka chini ya miguu yake nguvu ya uasi, na tukaona hiyo nguvu ya uasi ilitoka wapi. Lakini tukajifunza mwanadamu huyo aliwezaje kufanya hayo mambo ya kutiisha. Ni jinsi ambavyo kila saa alikuwa akizungumza na Mungu, na kwa njia hiyo aliendelea kutengeneza mahusiano yake mazuri na Mungu. Haikuishia hapo. Ile nafasi aliyopata kila wakati ya kuzungumza na Mungu ilimfanya afunikwe na utukufu wa Mungu. Hivyo ile mamlaka ya kumiliki na kutawala na kutiisha iliendelea kukaa ndani yake. Lakini tukaona kwamba Mungu alipompa kutawala, alimpa kutawala, lakini akamwekea na jeshi. Ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni njia ambayo Mungu aliiweka ya kutunza mahusiano na mwanadamu, na njia hii aliyoiweka Mungu ilikuwa ni njia ya maombi. Tulivyosoma Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 8, tukaona kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu. Tafsiri yake ni kwamba kama walisikia sauti, walikuwa wakizungumza naye. Kama walisikia sauti, walikuwa wakizungumza na Mungu. Lakini ukiendelea mbele anasema akitembea bustanini. Lakini neno la Mungu linadhihirisha kwamba Mungu, hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona Mungu akapata kuishi. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mwanadamu pia. Tafsiri ya hapa kwamba Mungu alitembea bustanini, tuliona jana haikuwa physical, haikuwa kama mimi nitembeavyo humu hekaluni, hapana. Ni kwamba uwepo wa Mungu ulifunika pale mahali, nao wakamuona kama Mungu akitembea mahali walipokuwa wameketi. Saa walipopata nafasi ya kufanya faraga pamoja na Mungu, saa waliopata nafasi ya kuzungumza na Mungu. Maana kilichotangulia sio Mungu kutembea, kilichotangulia ni sauti. Walianza kusikia sauti, kisha ndiyo inakuja akitembea bustanini. Maana yake wakaona, wakahisi uwepo wa Mungu ukiwepo pale bustanini. Lakini ilikuwa ni saa ya faraga, ilikuwa ni saa ya kuzungumza na Mungu. Na hapa nimepata kuona kitu kipya ndani yangu kwamba ile saa ilipofika ya kuzungumza na Mungu, hawakutaka tena kuzungumza naye. Hawakutaka kujionyesha mbele ya Mungu. Hawakutaka kusema na Mungu chochote. Waliamua kujificha. Walizuia vinywa vyao kusema na Mungu baada ya kuwa wamefanya uovu. Walizuia vinywa vyao kuzungumza na Mungu baada ya kuwa wamefanya tendo la uovu mbele zake. Hata kama wameuona uwepo wa Mungu mahali walipo, lakini walizuia vinywa vyao kusema na Mungu kwa kuwa walikuwa wamefanya uovu. Na hii ikanikumbusha kwamba kuna wakati tunakuja hekaluni mwa Mungu kuomba, lakini hatuombi. Tumezuia vinywa vyetu kusema na Mungu. Hata kama Mungu amekuja kujidhihirisha kwetu, tumenyamaza. Na inawezekana ni kwa sababu ya uovu. Mwanadamu amefanya uovu mbele za Mungu.
Ukiyatafakari maisha yako, ukitafakari njia zako, ukitafakari mwenendo unaoendea, unapata neema ya kuja mbele za Mungu, lakini umezuia kinywa chako kusema. Umenyamaza. Kama kiti cha enzi cha Mungu msingi wake ni haki na rehema, pengine Mungu anapojihudhurisha mbele yetu kila wakati akitamani tuzungumze naye, si kwa sababu tumetenda sana haki, si kwa sababu tumestahili, lakini anatamani mtu atakayesema nahitaji rehema. Anatamani kinywa cha mtu kifunguke kwamba mimi ni mwenye dhambi na sasa nimekuja kwako nikikiri wazi kuwa nahitaji kupata rehema. Lakini watu hawasemi kwamba wanataka rehema kwa Mungu, watu wananyamaza kimya. Ngoja nikuonyeshe picha ya Adamu na Eva. Uwepo wa Mungu unapotokea, wanapoisikia sauti ya Mungu, angalia maneno anayozungumza. Mungu anapowauliza mko wapi? Mko wapi siwaoni? Ni kwamba sasa wamefunikwa na dhambi. Ule utukufu wa Mungu umeondoka kwao na Mungu hawaoni tena kama wenye haki. Lakini wao hawakuona sababu ya kumwambia Mungu tunahitaji rehema ili wapate kuondolewa katika hiyo dhambi, sasa Mungu aweze kuwaona kwenye nafasi. Lakini mambo wanayozungumza na Mungu, wanaanza kupeana lawama tu. Ni huyu, ni yule, huyu amenipa, huyu ameniangusha. Inawezekana umepata neema na nafasi ya kuja mbele za Mungu, lakini ndani yako hautaki kuomba rehema, hautaki kuzungumza naye. Mungu anakutazama, anasubiri tu useme naomba rehema, lakini umeanza kuweka lawama. Umeanza kusema Mungu sikuoni, mbona hiki kimekufa, mbona hiki kimeharibika. Pengine Mungu anahitaji afanye kitu kipya ndani yako, lakini anahitaji uzungumze naye kwa lugha ambayo alikuwa anazungumza na wewe tangu hapo mwanzo, kabla ya anguko, kama ilivyotokea kwa Adamu. Lakini mwanadamu hajawahi kukumbuka kuomba rehema. Na kwa jinsi hiyo utukufu wa Mungu ukaondoka kwao. Maombi yanatusaidia ili nguvu ya Mungu aliyoiachilia kwa mwanadamu tangu uumbaji ipate kutembea pamoja naye. Maombi yanatusaidia ile nguvu ya Mungu aliyowekeza kwa mwanadamu tangu uumbaji iweze kutembea pamoja naye. Lakini kwa njia ya maombi tunapata neema ya kufunikwa na huo utukufu wa Mungu. Hivyo jinsi tunavyotembea na jinsi tunavyotenda na jinsi tunavyofanya kutafanana sawasawa na Mungu alivyokusudia tangu alipoumba misingi ya dunia na kumweka mwanadamu kabla ya anguko. Na sasa niruhusu nikuonyeshe mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia, au ikiwezekana wawili, ambao waligundua kuwa maombi yanarudisha utukufu wa Mungu na utukufu huo ukawafunika na maisha yao yakabadilika. Kutoka sura ile ya 34 mstari wa 29. Kutoka 34 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu alisema naye.
Narudia hapo mwisho, ndio napapenda. Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu alisema naye. Lile neno la mwisho alisema naye linamaanisha kwamba Musa alipokuwa akiomba, kadri alivyokuwa akizungumza na Mungu, maana jana tulisema maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, lakini niliangaliza nikasema si kila mazungumzo ni maombi. Lakini Musa alipokuwa akisema na Mungu, Musa alipokuwa akizungumza na Mungu, neno la Mungu linasema ngozi ya uso wake ilibadilika na kung'aa. Na ukiendelea mbele kusoma mistari inayofuata, wana wa Israeli walipomuona Musa akishuka na ngozi ya uso wake iking'aa, walimwambia Musa, hatuwezi kukutazama, tunaomba ufunike uso wako kwa sababu unang'aa. Nini kiliwafanya wasiweze kumtazama Musa? Ni kwa sababu Musa alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu. Hivyo kwa kuwa wao hawakupata neema ya kujihudhurisha kwa Mungu, walikuwa hawana uwezo wa kuukabili ule utukufu wa Mungu ambao ulikuwa umemfunika Musa wakati alipokuwa amekwenda mlimani kusema na Mungu. Musa aliketi mlimani zaidi ya siku 40. Kuna kitu nilikuwa najiuliza wakati nasoma hii habari. Nimechagua tu aka mstari kukuonyesha kwamba maombi yanaweza kukubadilisha. Yaani ule utukufu wa Mungu unakufunika, na ule utukufu wa Mungu ukikufunika mambo yanabadilika. Sura ya Musa ilipong'aa, tafsiri yake ni kwamba Musa anaonekana sasa ana mamlaka. Kilichomrudishia Musa kuonekana kuwa na mamlaka ni kwa sababu alisema na Mungu. Biblia inasema uso wake uling'aa kwa sababu alisema naye. Haisemi kitu kingine, haisemi kwamba Mungu aliachilia. Ni kwa sababu alisema na Mungu. Ni kwa sababu kila alipokwenda pale alikwenda kufanya maombi. Musa alikwenda mlimani kuomba siku 40 azungumze na Mungu juu ya wana wa Israeli. Kuna swali nilikuwa najiuliza la msingi sana. Si kwamba Mungu alifunga mlango kwa wana wa Israeli kusema na Mungu. Na wakati Musa alipokuwa anaenda kuzungumza na Mungu, wao waliendelea na maisha yao wakimngojea Musa aje awaambie ni nini alizungumza na nani? Na Mungu. Lakini tofauti kati ya Musa na wana wa Israeli, wana wa Israeli hawakufunikwa na ule utukufu, isipokuwa Musa uso wake uling'aa. Kwa nini? Alifunikwa na utukufu. Nini kilisababisha? Yeye alipata neema ya kuzungumza na Mungu. Na ile mamlaka Musa anayoshuka nayo pale juu, anawakuta wana wa Israeli wameiacha njia ya Mungu. Musa amefunikwa na utukufu wa Mungu. Na hii inadhihirisha kile ambacho tulikisoma jana, ya kwamba kule kutiisha vitu vyote chini ya miguu yetu, yaani nguvu ya uasi. Musa anakuta uasi unafanyika kwa Israeli. Ni kwa sababu alipopata neema ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi, na Mungu akamfunika na ule utukufu, anaposhuka pale chini anakuja kama mtu mwenye mamlaka, anawakuta watu wanafanya uovu. Alafu Musa anafanya tendo la kuwatiisha, kuutiisha ule uovu. Musa hakusubiri. Kwa nini? Mungu alipomuumba mwanadamu, alichoanza kumpa ni mamlaka, ni nguvu ya kutiisha nguvu ya uasi. Mahusiano yaliyotengenezwa kwa njia ya maombi kati ya Adamu na Mungu yalimfanya Adamu kuishi maisha ya kutiisha nguvu ya uasi. Musa anapoenda kusema na Mungu, Mungu anarudisha nguvu ya kutiisha uasi chini ya miguu yake. Adhabu walioipata watu waliokuwa wanafanya uasi, na kukumbusha, ni Musa tu ndio alisema. Musa si ndio alisema ardhi ifunuke watu wakamezwa, si ndio? Alitiisha nguvu ya uasi, lakini kilichosababisha alipokwenda kusema na Mungu, Mungu akamfunika na ule utukufu. Maana yake mamlaka ya kutiisha nguvu ya uasi ikarudi ndani yake. Alipokuta uasi unaendelea, akauweka chini ya miguu yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa isee. Sasa sisi tuliopata neema ya kukombolewa na Yesu, Biblia inasema tunabadilishwa. Hapa namzungumza sasa mwanadamu baada ya anguko. Halo. Tunapata neema ya ukombozi kwa njia ya Kristo. Na Biblia inasema tunabadilishwa. Tunakuwa mtu mfano wa yule aliyetuumba kabla ya anguko. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Nataka tuusome mstari vizuri usikie. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Yaani tunavaa mtu mpya, ni ukombozi tunaoletewa na Kristo. Na ule ukombozi tukishaupata tunavaa utu upya. Na tukishavaa ule utu upya, ndani yako kunaanza kubadilishwa ufahamu wako uwe sawa sawa na yeye aliyetuumba. Nilipokuwa nasoma mstari nikajiuliza swali, kama Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu, nini kinachosababisha sasa anakuwepo mtu mpya ambaye anapewa ufahamu sawa sawa na mfano wa yeye aliyemuumba? Ni kwa sababu kulitokea anguko. Yule mtu akaondoka kwenye nafasi. Mungu anaporudi kutukomboa ili aturejeshee nguvu na uweza, ili tupate neema ya kufunikwa na utukufu wake, anatengeneza utu upya ndani yetu, na ule utu upya ndani yetu unapata ufahamu. Sema ufahamu. Unapata ufahamu sawa sawa na mfano wa yeye aliyeuumba. Tafsiri ya kupata ufahamu ni kwamba, yani hapo ulipo inawezekana aufahamu kwamba umepewa nguvu na mamlaka ya kutiisha nguvu ya uasi. Kwa nini? Hauoni kama Kristo amefanya utu upya ndani yako? Kwa hiyo ule utu upya unapoumbwa ndani yako, jinsi kadri unavyoendelea kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya maombi, anabadilisha ufahamu wako. Kile ulichokuwa unakiona kwamba hiki sikiwezi, unaanza kuona ninakiweza. Wewe nitoe mfano rahisi. Inawezekana kuna mtu yuko hapa hajawahi kabisa kuombea pepo. Kwa hiyo mtu akianguka mapepo nyumbani kwake, anatafuta mzee wa kanisa, anatafuta mtumishi, anatafuta nini. Lakini si kwamba haji ibada, si kwamba hajaokoka. Swali ninalojiuliza, huo wokovu alionao unamsaidia nini kama ikitokea changamoto lazima apige simu? Ni kwa sababu hajafahamu kule kubadilishwa na kuwa mtu mpya. Ule utu upya unapewa ufahamu. Unapewa ufahamu. Na sio tu unapewa ufahamu sawa sawa na yule aliyeuumba. Maana yake unapewa ufahamu sawa sawa na Mungu, ili kwamba inapotokea nguvu ya uasi, shetani alipojiinua tu kwa Mungu, Mungu alimpiga akamuweka chini. Mungu anaweka ufahamu ili zile nguvu za uasi zinapoinuka upate kuziweka chini ya miguu yako.
Lakini ni kwa namna gani unaweza kufanya hivyo? Ni mpaka ubadilishwe ndani yako upate ule utu upya. Ndugu zangu, wokovu sio majaribio. Hatujaribu kuokoka. Mahusiano yetu na Mungu hayapasi kuwa kwa majaribio. Ngoja nijaribu kwenda kwa Yesu nione nini kitatokea. No. Hicho kinaweza kuzuia ule utu upya usionekane ndani yako. Wokovu ni badiliko, na sio badiliko la nje, ni badiliko la ndani. Ndio maana anasema apate kubadilisha ufahamu na sio mwili. Apate kubadilisha ufahamu, aweke maarifa na taarifa za kimbingu zitakazokusaidia kuweza kukabili nguvu ya uasi iliyoanguka katika ulimwengu. Na kwa namna hii ukisoma ile Yohana 1:12 ndio utaelewa anaposema bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Aliwapa nini? Uwezo. Uwezo wa nini? Wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Alafu anasema ndio wale waliaminio jina lake. Kuna mambo mawili, unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, hiyo haitoshi, lakini unapaswa kuendelea kuliamini jina la Yesu kwamba ni jina lenye nguvu, kwamba ni jina lenye uwezo. Na neno la Mungu linasema jina hilo tumepewa kwa ajili ya kuvitiisha. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tumepewa hilo jina wa kuvitiisha, kutiisha hiyo nguvu ya uasi. Kwa hiyo ule uwezo unaopewa ndio kile tunachokirudia. Anasema ule utu upya ukishafanywa ndani yako, ule utu upya unapewa ufahamu sawa sawa na yule aliyeuumba, sawa sawa na Mungu. Alafu anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, ufahamu, uwezo, capacity, power, nguvu, mamlaka ya kufanyika kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Na kama tukifanyika kuwa watoto wa Mungu, tafsiri yake ni kwamba tumefanyika kuwa warithi ndani ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema Yesu baada ya kufa akapaa kwenda mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, lakini alichopata ni ule utukufu wa Mungu. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba hivyo na sisi tutapewa nafasi ya kushare pamoja naye huo utukufu. It is not for granted, lakini lazima ujiweke kwenye nafasi ambayo itakufanya ile utukufu wa Mungu uweze kukufunika. Haiji tu, haiji tu, haiji tu. Haiji tu kwa sababu umekuja, hapana. Mungu anatazama mahusiano ulionayo wewe na yeye, ili kwa njia hiyo anapoachilia utukufu wake usitumike vibaya. Na ndiyo maana lazima kuwe kuna badiliko. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tafsiri yake ni kwamba lazima liwepo badiliko, badiliko la kunyenyekea. Biblia inasema yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, ishara ya unyenyekevu, ili Mungu anapoachilia utukufu wake ukufunike, yale mahusiano uliotunza pamoja na Mungu yawe baraka kwa ajili ya watu wengine, ili ukiwa unatiisha uweze kutiisha nguvu ya uasi na si kwa ajili ya kujiinua na kupata kiburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naendelea kujenga msingi wangu kwenye maombi, ili wewe uliopata neema na mimi ya kukombolewa na Yesu, kuna namna ambavyo inatupasa kufanya ili kuendelea kutunza hayo mahusiano tuliyoyapokea kwa njia ya ukombozi. Kwa sababu kusema nimeokoka ni jambo moja, that's not a problem. Kusema unajua neno la Mungu, hilo sio shida. Kwa sababu nikisoma Biblia, the time shetani alipokuwa anaenda kuwajaribu watu wote, alizungumza kuhusu neno la Mungu. Alisema neno la Mungu linasema, Mungu amesema. Kwa hiyo usidhani kubaki tu unajua neno la Mungu inatosha. Kuna kazi ya kufanya ili kuweza kutunza mahusiano yako na Mungu. Ni rahisi sana kuanguka, kupotea kwenye njia.
Ni rahisi sana kuupoteza ule utu upya. Ni rahisi sana kuondosha lile badiliko ulilolipata baada ya kumwamini Yesu. Ngoja niseme lugha hii. Kwani hawapo watu waliobatizwa ambao maisha yao hayafanani na ubatizo wao? Tatizo ni nini? Tatizo sio ubatizo. Na si kwamba ubatizo haukuwa na nguvu. Ubatizo ulikuwa na nguvu. Na nguvu ya ubatizo ilionyeshwa na Yesu mwenyewe. Pale alipobatizwa tu mbingu zilifunguka. Ishara ya kwamba alikubaliwa na Mungu tena. Na inawezekana huko hapa ulipata ubatizo, mbingu zikafunguka, ukapata kibali kwa Mungu. Lakini sasa ukiyatizama maisha yako hayana mahusiano na Mungu. God is very far from you. Yani wewe na Mungu ni kule. It's a distance. Tatizo sio ubatizo. Tatizo ni kwamba umeshindwa kutunza mahusiano yako na Mungu. Tatizo ni kwamba tumeshindwa kutunza mahusiano na Mungu. Na mahusiano na Mungu yanatunzwa kwa jinsi ya kuzungumza naye. Musa asingeliweza kuwaongoza wana wa Israeli kama asingekwenda kusema na Mungu kila wakati. Ngoja nitoe mfano huu wa mwisho wakati naendelea kujenga. Tunafahamu Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na baada ya siku 6 Yesu akamwambia Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Sema faragani. Alafu kilichotokea, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Na tazama nini kikatokea? Sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Nitaka uone mambo mawili hapo. Yesu anapokwenda faraga, Yesu anapokwenda kwenye maombi, usiseme tu neno faraga kwa maana tu ya fellowship. Yesu anamchukua Petro, Yakobo na Yohana, alafu anaenda nao pembeni kuomba. Kinachonifanya nijue alienda kuomba ni nini? Ni ile sauti iliyosikika kutoka kwenye wingu. Maana yake kulikuwa kuna mazungumzo yanaendelea pale. Kwa hiyo kwa njia ya maombi nini kilitokea? Linatokea tendo lile lile lililompata Musa. Uso wa Yesu unang'aa. Tofauti kati ya Petro, Yakobo na Yohana na wana wa Israeli, Petro, Yakobo na Yohana waliutazama uso wa Yesu. Kilichowapa neema ya kuutazama uso wa Yesu ni kwa sababu walienda kwenye faraga, walikuwepo kwenye hayo mazungumzo, walikuwepo kwenye ile saa ya maombi wakiomba pamoja naye. Na kwa njia hiyo utukufu wa Mungu uliwafunika. Kwa hiyo haikuwa na shaka kuutazama uso wa Yesu. Kama Yesu aliyetumwa kulitimiza shauri la wokovu kwenye ulimwengu alifanya maombi ili aendelee kutunza mahusiano yake na Mungu, ili ile mamlaka na ule utukufu wa Mungu usiondoke. Je, mimi na wewe tutawezaje kutunza mahusiano na Mungu kama tusipopata nafasi ya